Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema wanaoleta kilio katika maisha yako ni hawa hapa. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo litaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza hapa Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter na kukaribisha. Karibu sana. Mungu akubariki unapoanza kujifunza mahali hapa. Somo ambalo liko hewani, wanaoleta kilio katika maisha yako ni hawa hapa. Maisha ya mtu yanapojaa kilio au vilio, huwa anatafuta nani mtaabishaji? Anatafuta nani ambaye amesababisha matatizo anayopitia. Lakini ukweli ni kwamba mtaabishaji wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Akili yako, mtazamo wako, hisia zako ndiyo chanzo kikubwa cha kilio unachopitia. Marafiki waliokuumiza ni wewe uliwapa nafasi katika moyo wako. Watu ambao wameharibu biashara zako au shughuli zako za kiuchumi ni wewe uliwapa nafasi. Inawezekana ndoa yako ina vurugu na kilio kikubwa. Usisahau, ni wewe uliyefanya maamuzi ya kuingia katika hiyo ndoa. Kwa hiyo usihangaike kutafuta mtaabishaji. Mtaabishaji ni wewe mwenyewe. Unapotambua kwamba wewe ndio mtaabishaji wa maisha yako, inakusaidia sana kutoka katika tabu kwenye maisha yako. Inawezekana watu unaoshirikiana nao kwenye biashara wamepelekea maumivu makubwa. Kumbuka, ni wewe uliowatafuta na kuwaruhusu na ukatafuta ushauri kwao badala ya kutafuta ushauri kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ndio mtaabishaji. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 5 na 6, Biblia inasema hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Siku zote unapoamua kwenda kwa akili zako, unapoamua kusikiliza ushauri wa watu ambao wewe unawapenda au unawaamini, uwe na uhakika unatengeneza utaabishaji wa maisha yako, unatengeneza vilio kwenye maisha yako. Mpe nafasi Mungu kwenye maisha yako. Yeye ndiye atakuinulia watu sahihi kwenye maisha yako. Yeye ndiye atakufundisha kupitia engo tofauti tofauti, atakufanikisha. Kwa hiyo usihangaike kutafuta mtaabishaji wa maisha yako. Mtaabishaji ni wewe mwenyewe. Leo hii unalia na kuumia bila kujua kwamba hayo yote mambo magumu unayopitia, wewe ni sababu kubwa. Ushauri wangu kwako, badala ya kutafuta nani mtaabishaji wa maisha yako, angalia ni wapi ulikosea. Angalia ni wapi ulianguka. Ni wapi ulifanya maamuzi ya kuruhusu watu ambao wameacha makovu kwenye maisha yako. Angalia ni wapi ulikosea ukasababisha hicho kilichotokea. Usihangaike kutafuta mtaabishaji. Hangaika kujua ni wapi ulikosea. Na hapo ndio mwanzo wa uponyaji wako na mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Unapokubali kuwa wewe ni mtaabishaji wa maisha yako, unafungua ukurasa mpya wa mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako. Bila shaka tafakari hii imekusaidia. Kuna kitu unapata kwenye maisha yako. Ukishatambua maisha yako ni yako, chochote kigumu unachopitia kwenye maisha yako, wewe ndiye unayehusika. Inakusaidia sana kufikia mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Anza kubadilika. Nenda mbele za Mungu kwa matengenezo. Omba fikra mpya kwenye maisha yako. Uanze upya na utaona Mungu akikusaidia na ukifika mahali unapotakiwa kufika. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.